Je, ni kiki ama ni true story? Na acha nianze hii story na kuuliza swali. Which is the most precious thing yenye unaweza haribu in the name of kuanzia upya? So moja kati ya stories ambazo imekuwa ikizua gumzo sana pale kwenye mtandao wa kijamii ni story ya Sparky wa Eyebrows. Huyu ni jamaa ambaye kila siku anazungumziwa, so TikTok, so Instagram, so Facebook, so pia YouTube. So huyu ni jamaa ambaye ameamua kuchoma gari yake in the name of kuanza afresh. So Sparky amekuwa akizua gumzo hapa juzi kati, hata kwa interview fulani alisema yeye anataka kuchoma gari, wamekuwa na maongezi na Mungu na yeye anataka yule Mungu ambaye anamtumikia sio Mungu wa kumpatia Honda. So ikumbukwe Sparky alichotoa Porsche Cayenne ambaye alikuwa nayo baada ya kushindwa kulipa loan. So story imekuwa ikizua gumzo sana, na jana ndo alitokelezea pale TikTok live akasema sasa leo ndo siku ya kuchoma gari, akaingia kwa msitu fulani. Mwanzo alienda a day prior, akanunua mattress, akaeka gari pale, akalala huko akiomba. Then the second day now ndo alikuwa anachoma gari hiyo jana sasa. Lakini the alleged manager alimtokelezea, but pia watu wamekuwa wakiona kama ni kiki. So the alleged manager alimtokelezea na akamzuia kuchoma gari. So pia kwa hiyo live Sparky anasikika akiongea na mzazi wake, mamake alimpigia simu, amepigiwa simu pia na marafiki zake. Pia the ex-wife ambaye waliachana baada ya wife kusema ni kama amemdharau, pia alimpigia simu akamwambia aache hiyo kitu. Ikumbuka pia akiwa kwa Obinna TV live, Sparky pia alikuwa ameambiwa badala ya kuchoma gari si unaweza uza hii gari then isaidia watu wasiojiweza, watoto pale kwa zile orphanage na kadhalika. So Sparky nafikiria ni jamaa ambaye hajaacha kuzungumziwa. Hapa juzi kati Sparky walikuwa na mgogoro pale TikTok na jamaa fulani anaitwa Scott. So huyu ni jamaa ambaye Sparky alidai kwamba yeye anaishi tu kwa nyumba, hakuna kitu anafanyaga and anaishi kuombaomba watu TikTok, story ambayo ilitembea sana. Ukiachia hayo, Sparky pia ashaizungumziwa sana muda fulani mwaka uliopita. Hii ni baada yake kusema kwamba kama we ni mwanaume ambaye uko over 35 years haufai kwenda kuingia matatu pale town. Yaani anasema kama umezidisha miaka 35 basi we ni mwanaume ambaye unafaa kwenda utafute pesa, ukuwe na gari yako na vitu vingine kama hivyo.
Hey, lakini pedestrians mnakapitianga. Mumetoka tu Januari kupigwa na jua. Sahii tena muna bebwa na mafuriko. Kidogo kidogo in the next one month tena muanza kupigwa na baridi ya Julai. Hey, si mnakapitianga. Alafu unajua matatu hazinanga AC.
So Sparky amekuwa akizua gumzo pia. Ikumbukwe pia alisema hajaisaidia mamake ama aliacha kusaidia mamake simply because mamake hafanyi kazi, sijui mamake anaishingi tu kuomba and stories zingine kama hizo. So hii ni story ambayo imezua gumzo sana, watu wamekuwa wakiona kama ni kipindi, wengine wanasema ilikuwa very true. Sijui maoni yako ni yapi? Wananiita D Classic na hii ni Dih Media.